Tunaomba mtusaidie pamoja na maafisa elimu, tunasihi sana mwasaidie walimu ambao wamekaa nje na ndoa zao. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kwetu, hasa kama viongozi wa kidini. Nashukuru chama hiki ni chama bora sikivu. Hilo tunaomba msaada, kwa sababu kibiblia mimi kama baba, mama na baba yuko hapa, linaleta utata. Inaweza kuchangia mwalimu asifundishe vizuri darasani kwa kumkosa mwenzi wake. Ili liangaliwe kwa undani sana na kwa kipaumbele sana. Unajua hata maandiko ya matakatifu yanasema wazi kwamba walalapo watu wawili huwa wanapata joto. Na pia kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, mimi binafsi nasemaga kwa uwazi, hata ndani ya nyumba wanajua kwamba nampenda sana. Ni mama bora, si ndio walimu? Ameupiga mwingi siku hizi, hamchafuki chafuki, mnaandika na kishikwana. Naamini yajayo yanafurahisha, watapewa maua yake, lakini hawa watu wanahitaji kukaa karibu na waume zao.
Mbeya kuna baridi kali sana na mablanketi yenyewe hayatoshi, hayana nguvu. Kwa hiyo naomba uniletee mtu wangu chapa mtu yuko hana. Kwa hiyo tukaanza utaratibu wa kumleta hapa, naamini wakati wote ataelekea wilaya ya Chunya, atapokelewa na ndugu yangu Bakari. Sasa hapa Chunya nafuu, hapa na Chunya si nafuu ndugu yangu, na ameshafika eh? Na saizi unapata. Kwa hiyo jamani, tunasikiliza hizi changamoto za walimu, sio kama hatusikilizi. Ukija na genuine issue unasema kwamba bwana, mimi na changamoto, blanketi langu liko Kagera, mimi nitalitafuta nitalileta hapa, ila uje na sababu za msingi kwamba ni kweli. Maana kuna wengine wanakimbia waume zao, hatutaki kusema hapa. Kuna mmoja hapa sitaki kumtaja, mwanaume mwenyewe mkorofi kupita kiasi, ukorofi umezidi. Mwanamke wa Mungu kujikimbilia wilaya hii akaenda wilaya